Taarifa zaidi.
Wakizungumza na Radio Free Africa, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mtambalala wamebainisha kuwa kwa sasa wanaishi kwa hofu kubwa, wakihofia uhai wao kutokana na mnyama simba ambaye kwa sasa amekuwa tishio kwao, na kuiomba mamlaka husika kumdhibiti kabla hajasababisha madhara makubwa kwa wananchi.
Sina raha kwa sababu tumevamiwa na mnyama, tunakaa kwa wasiwasi kweli. Yaani usiku ukiingia na wanaume hawaga wanatoka hapa wanapeleka ng'ombe sentani. Kwa maana sasa tunakuwa na wasiwasi, vipi watoto, mtoto akilia tunajidhania kwamba amefika tena nani simba, tunakimbia na watoto ndani. Yaani sasa hivi tunakaa kweli kwa hofu kabisa. Kwa kweli katika hali hii tunakaa katika wasiwasi kulingana na mnyama alivyokuja. Na tunaishi kwa wasiwasi, hata usiku tunashindwa hata kutoka nje, tunaogopa simba. Serikali tunaomba ulinzi tu, waongeze ulinzi zaidi. Tunasikia amekamata ng'ombe tena sehemu karibia na mtu sasa auwe.
Karibia kukamata na mtu tena kule.
Tukio limetokea muda wa saa 9 usiku kuamkia Jumamosi tarehe 28. Ng'ombe waliingiliwa na simba. Ng'ombe tunakusanya, tunalala kwa majirani kama mazizi hata matano, tunaanza kulinda hivyo hivyo. Yaani kali itusaidie, itupe msaada wa kuja kumuondoa huyo mnyama mkali.
Diwani wa kata ya Ugala Mheshimiwa Halawa Malendeja amesema kuwa kutokana na tatizo hilo, uvamizi wa simba kwa wakazi wa kitongoji hicho bado unaendelea.
Ni kweli kuna changamoto ya simba toka tarehe 26 kulitokea uvamizi wa hao simba katika kitongoji cha Mtambalala. Nilipigiwa simu na mwananchi ambaye alivamiwa na huyo simba akidai kwamba kuna ng'ombe wake wawili wamekamatwa. Simba wamevamia katika kitongoji hicho, na kwa taarifa zilizopo mpaka sasa hao simba bado wako katika maeneo hayo.
Afisa wa wanyamapori halmashauri ya wilaya ya Nsimbo Shabani Matwiri amebainisha kuwa mikakati iliyopo kuwanusuru wakazi hao wanaoishi kwa hofu kutokana na uvamizi wa simba.
Kwa kushirikiana na wananchi tuliweza kufuatilia nyayo za huyu simba, lakini hatukufanikiwa kumuona wala kumpata. Mkakati tulionao kwa sasa, kwa sababu ukiangalia simba ni wanyama ambao katika hatari ya kutoweka. Kwa hiyo tunapotokea tatizo kama hilo la simba, tunashirikiana na Hifadhi ya Taifa ya Katavi, ambapo tunawatumia daktari wa wanyama wa Hifadhi ya Taifa ya Katavi kwa ajili ya kutumia dawa za usingizi kumlaza huyo simba na hatimaye kumchukua na kumhamisha kutoka eneo la wananchi na kumhamisha katika Hifadhi ya Taifa ya Katavi.
Nikiripoti matukio kutoka hapa wilayani.